Mimi siongee na Zari. Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari?
Zari the Boss Lady ameamua kumuumbua Harmonize katika kile ambacho Harmonize alikisema kwamba Harmonize alikataa kupiga picha na Zari ili kuweza kuepusha maneno kati yake na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond angehisi Harmonize anafanya vile na Zari ili kuweza kumkomoa. Sasa Zari the Boss Lady amekuja kumuumbua Harmonize na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Harmonize anatafuta kiki kupitia yeye, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao na kuweza kuibua maswali mengi, watu kusema kwamba kwa nini Zari hakuamua tu kukaa kimya ili haya mambo yapite kama ambavyo yalikuwa yamepita? Kwa nini ameamua kutia chumvi katika hili? Kama unakumbuka, Harmonize alipotua nchini Tanzania akitokea kule Marekani, alifanya interview na waandishi wa habari na alizungumza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kuhusiana na maisha yake baada ya kutoka WCB, lakini hata kabla hajatoka WCB. Sasa yale ya hata kabla hajatoka WCB ndiyo yaliyoshangaza watu wengi. Lakini katika stori zake alizokuwa akipiga na waandishi wa habari alibainisha kwamba kuna siku aliwahi kukataa kupiga picha na Zari walipokutana uwanja wa ndege ili kuepusha tu ule uhasama ambao ungetokea kati yake na Diamond Platnumz baada ya picha hiyo kuweza kusambaa. Kwa mujibu wa Harmonize ambacho alikisema, anasema kwamba alipokuwa amefika katika uwanja wa ndege kule nchini Afrika Kusini, na Zari wakasalimiana, Zari akawa anatoa simu ili waweze kupiga picha. Harmonize akamchenga chenga, akajifanya kama vile anaenda kule kwenye check-in, yani yule kuwatazama nini na nini, kukaguliwa. Baada ya kukaguliwa, anaingia katika ndege, kumbe yeye na Zari wamepanda ndege moja. Ikabidi tu aamue kumwambia Zari, kiukweli si kwamba ninakataa kupiga picha na wewe, wewe ni star mkubwa sana barani Afrika, umejulikana hata kabla yangu mimi, lakini naomba tu usinielewe vibaya dadangu, mimi nimeamua kufanya hivi kutokupiga picha na wewe kwa sababu nimeepusha mambo mengi. Hii picha itakapoonekana kuna maneno mengi sana yatatoka, labda mimi nipige picha na wewe ili kuweza kumkomoa Simba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tu tusipige picha. Hicho ndicho ambacho Harmonize alikizungumza katika interview yake. Sasa kuna shabiki mmoja wa Zari ambaye yeye alienda kumweleza Zari, yani as if kama Zari hajaona kilichotokea. Anaitwa Zarina Nation, hii ni fan page ya Zari. Akamwambia kwamba kuna mtu kasema alikataa selfie na wewe. Zari akamjibu kwamba kiki zimekuwa ngumu mjini ujue. Akawa amemjibu vile, then akawa ameweka ile emoji ya kucheka, jambo ambalo watu wanajiuliza vipi tena Zari. Na Zari hakukawia, ile comment amekwisha ifuta, lakini tayari wajuzi wa mambo walikwisha idaka zamani sana hata kabla hajaanza kuifuta. Huyu Zarina Nation yeye alimwambia kwamba kuna mtu alikataa selfie na wewe, yani ile kupiga picha, umetoa simu tupige picha nini na nini, kama ukumbusho, tumekutana uwanja ndege, tumekutana pamoja, labda muda mrefu hatujaonana. Zari ndo akawa ameambiwa vile. Zari akajibu hapana bwana, kiki zimekuwa nyingi mjini ujue. Kwa hiyo katika lile jibu lake la alilojibu anamaanisha Harmonize anatafuta kiki kupitia yeye, kwamba kiki zimekuwa ngumu, kwa hiyo inabidi watu hata watunge vitu ambavyo havipo ili waweze kukiki. Ndicho ambacho Zari alikuwa anakimaanisha kwamba Harmonize anatafuta kiki kupitia yeye. Sasa hapa unashindwa kuelewa inakuwaje, kwa sababu Harmonize alizungumza vitu vingi, akasema sio kwamba hazungumzi na Zari, sio kwamba hazungumzi na Tanasha na Hamisa, ni watu ambao amekuwa akizungumza nao. Hamisa ameshamwomba wafanye ngoma, Tanasha the same, lakini watu ambao anaogopa kwa sababu ni wazazi wenzake na Diamond Platnumz, yatatokea maneno na mambo mengi sana yanaweza kutokea, kwa sababu kama wamezuiwa tu wasanii wengine wanaambiwa mkifanya naye ngoma hazitopigwa, vipi hawa wazazi wenzie, si ndio watanyimwa hata matumizi ya watoto? Nadhani ndicho ambacho Harmonize alikuwa akimaanisha. Sasa Zari ameamua kumuumbua, anasema kiki zimekuwa ngumu mjini, hakuna kitu kama hicho ambacho kilitokea kati yake na Harmonize kwamba walitaka kupiga picha, Harmonize akawa amemkacha. Sasa kama ulipitwa na interview ya Harmonize alipokuwa akizungumzia swala hilo la Zari na Hamisa pamoja na Tanasha, nataka utazame hapa alafu utatupa maoni yako katika hili jibu la Zari na kile ambacho alikizungumza Harmonize. Kwa upande wako unachukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani hatukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Sio umeelewa eh? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, napanda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Ah, nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona.
Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapitiza papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye ma check in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe naye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana, unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukiposti picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe, lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yangu, mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashoot usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha, upost kwenye mtandao, afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu na ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia T tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki inaonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Sio, umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base na mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Duli kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanaambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Duli inaitwa naanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini umwambia mimi aseme hilo nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Duli aseme. Na Duli ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Duli, ni brother wangu yani. Umeona? Duli ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Duli mara ya kwanza namshangaa, eh, huyu ndo Duli. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia ah, wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Duli ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bana, wewe tafuta, umeona bana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bana, umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu wa sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Duli, alipokuja Duli, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa.